Makanisa yote unaoyaona yana kazi kuu moja tu, kuhakikisha watu wamesamehewa na Mungu.
All the churches you see, they have a great mission to make sure that people are forgiven by God.
That is the main.
Hiyo ndio kubwa.
Ni sawa na hospitali zote unazoziona.
It's like all the hospitals you see, their main job is to make sure people are healed.
Kazi yao kubwa ni nini? Kuhakikisha watu wamepona. Mahakama zote unazoziona kazi yao ni nini?
All the courts, their job is to make sure the people receive their justice.
Kuhakikisha watu wanapata haki zao. Nao kanisa lolote, na ndio maana kanisa limekufa kama haliwapatanishi watu na Mungu,
So any church, and that's why the church has died, if it does not reconcile people with God, no matter how many people, hiyo ni kanisa lililokufa.
hata kama lina maelfu ya watu, it is a dead church. Mahali pekee watu wanapopatana na Mungu wao
The only place where people are reconciled to their God is in churches.
ni huku makanisani. Na unatakiwa ujue kwamba unapotembea katika kusamehe, unatembea katika wokovu kamili.
You are supposed to know that when you walk with forgiveness, you are walk in perfect salvation.
Ama unapotembea katika kusamehe, unatembea katika jukumu la kanisa.
Or when you walk with forgiveness, you are walking with the will of church.
So it is high divine prohibited
Hivyo ni marufuku kabisa kiroho kumhubiria mtu.
to preach to someone and you tell that person, Jesus can forgive you
Unamwambia mtu kwamba Yesu anakusamehe kama wewe unashindwa kuwasamehe wengine.
if you fail to forgive others. Hakikisha umetembea katika msamaha, kwa sababu ni kanisa peke yake
Make sure that you walk under forgiveness, because only the church
lina nguvu ya kuwapatanisha watu na Mungu, linawapeleka katika msamaha.
that has the power to reconcile people. Is the only church you take people to forgiveness. They don't do.
Unawezaje kusimama na kuwahubiria watu Bwana anasamehe, Bwana anasamehe, anasamehe makosa, anasamehe dhambi?
How can you stand and preach to people the Lord forgive, forgive all sins, all the transgressions?
Wainjilisti mpo?
Are you the evangelist?
Mpo?
Tupo baba.
Are you the evangelist?
Tunasikia watu wanahubiri,
Tunasikia kabisa.
People are saying like that.
Bwana anasamehe, anafuta makosa, makosa yako yote hatayaondoa, hatayafuta, hatayaondoa, hatayafuta.
Father, Lord can forgive, blot the transgressions, all your transgressions. He removed them out. He take them out. He take them out. He take them out.
We know, we know, we know, we know.
Tunajua, tunajua hilo tunajua.
But are you able to forgive, preacher?
Lakini je,
You preacher, are you able to forgive?
wewe unahubiri uko tayari kusamehe?
Kwa sababu usihubiri vitu ambavyo mwenyewe uvitekelezi.
Don't preach things you yourself cannot do.
Yesu mwenyewe anatekeleza kama tu na wewe utakuwa umesamehe.
Jesus only accomplished if you have forgiven.
Unapotembea kwenye kusamehe watu,
When you walk with forgiving other people, I'm telling you, you are walking
na kuambia unatembea katika hatua za wokovu.
with the steps of salvation.
Wokovu wa kweli.
True salvation.